فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبة الجمعة الأول والأولى من شهر الله شهر رمضان أمامكم وقضيتكم. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء، ويقول الذي على العرش: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أخيرا يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، إلى أن قال: والصائمين والصائمات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. ويقول الصادق المصدوق صلى الله عليه وآله وسلم: من لا يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة من أن يدع الطعام وشرابه. أخيرا معاشر المسلمين معاشر الصائمين، يقول القائل: من كان يشكو عظم داء ذنوبه فليأتي في رمضان باب طبيبه ويفوز من عرف طيب الصيام، أوليس قال الله في ترغيبه: الصوم لي وأنا الذي أجزي به. يا صائم رمضان وفتكم البشرى، وقد نشر البارئ بمدحكم الذكرى، خصصتم بشهر فيه عتق ورحمة، ولقد أجزل الله الثواب للصائم الأجر. مساجده كان مأنوسة من قبل، مساجده مأنوسة فيما قبل تشتكي هجرا، ولله في عشر الأواخر ليلة لقد عظمت قدرا كما ملأت أجرا، فطوبا لقوم أدركوها وشموا من شذا عرفها عطرا. Waheshimiwa waumini wenzangu, wafungaji wenzangu, hivi punde nimemshukuru Mwenyezi Mungu. Waheshimiwa wafungaji wenzangu, waumini wenzangu, punde nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia. Nimeziomba rehma na amani ziende kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu aiokoe familia ya mtume popote ilipo, familia tukufu, familia bora, familia yenye hadhi, familia ambayo mfano wake wa hadhi unaweza ukatosheka na kwamba swala tunayoswali ni miongoni mwa nguzo kuiombea salama familia hiyo, kumtakia rehema mtumi na kuiswalia au kuiombea rehema familia yake ni sehemu ya nguzo za swala. Familia ambayo ina watu zaidi ya milioni 25 duniani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema sisi haombi chochote kutoka kwetu, anaomba tuipende tu hiyo familia na tuiswalie, tuiombee salama. Lakini bahati mbaya bado kuna jamii ambayo haijaliona hilo, hailitaki na imejiweka upande wa chuki na kupiga vita familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wenye maarifa, wenye akili, Waislamu wa kweli, tutaishi na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama alipotutaka tuipende familia yake, tumpende mwenyewe, tuipende familia na tuitakie rehma katika maeneo mengi, na sala haisihi ila kwa kuitakia rehma ya Mtume, kuitakia rehma familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunaomba radhi za Mwenyezi Mungu ziende kwa masahaba ambao kwa kweli wanastahiki kuyapata hayo ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia. Tunaomba Mwenyezi Mungu awe radhi na yale yote waliyoyafanza, na kadhalika wao waridhie kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaandalia. Mimi na wewe ndugu zangu, mimi na wewe, sisi wenye dhambi, sisi maasi, sisi wakosefu, Sisi ambao ni mafakiri na maskini na kwenye huruma ya Mwenyezi Mungu, kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu, na kuombeni tung'ang'anie hapa ambapo tumepata pa kuanzia. Tumepata fursa ya kuwa karibu na Mungu tena baada ya miezi 11. Baada ya miezi 11 hatimaye tumepata tena fursa ya kumsogelea Mwenyezi Mungu na fursa ya nguvu ya ziada katika kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyatekeleze. Hii ndiyo nasaha yangu ya mwanzo kabisa kwa sote tuliohudhuria katika msikiti huu kwenye swala ya kwanza ya Aljumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka wa 1444 Hijria, sawa na 23 baada ya 2000 miladi. Waislamu, na kuombeni bikulli adabin wa ihtiram, kwa heshima na adabu na taadhima, mnifuatishe, mjitahidi mnifuate kwa nyuma kwenye hutuba ambayo tunataka tuichangie pamoja na nyinyi kuisikiliza. Khutuba kuntu, khutuba mujarraba, khutuba ambayo itaanza kutoa dira, aina almafarru, itatoa mwelekeo wa wapi tunakwenda, nini tufanye. Unaweza ukaipa khutuba hii jina Khutut Ramadhan, ramani ya jinsi itakavyokwenda Ramadhan. Ramani hii khutuba ni Khutut Ramadhaniya, ni mchoro, ni mchoro, ni ramani. Ahadna kulla wahida idha arada an yaf'ala shay'an hawla khasata albina والصناعي الأساس وإلى ما عاد ذلك أن يكون له خريطة. Ni mazoea na ndivyo ilivyo, na kitaalamu ndivyo inavyotakiwa, kwamba mtu anapotaka kujenga nyumba au kutengeneza furniture ama kuitengeneza nguo, lazima awe na mchoro. Ule mchoro ama ramani, ukiulizwa unaambiwa read map careful, yani isome ramani vizuri kwa umakini kabisa. Sasa hutuba yetu ya leo ni Khutut Ramadhan, ramani ya Ramadhani yako. Kaifa yakunu yaumuk, kaifa jadwaluka fi Ramadhan, ramani yako umeiwekaje jinsi ya kuishi ndani ya Ramadhan, siku yako moja utautumiaje ndani ya Ramadhan. Alhamdulillah, mada yawmah wa indana saati an yamdiya yawmu sana, walakin bimashiatihi subhanahu wa tawfiqihi rabbul ardi was samaa alladhi ala al-arsh baqiya hunak 28 yawman, fama baluka wama haluka wa kaifa yawmuka fi Ramadhan. Bado una siku 28 na saa kadhaa kutoka sasa. Jana imepita, sasa hivi imebakia ni saa kadhaa ambazo umo ndani ya Ramadhan, lakini umebakiza siku 28 ama 27. Mungu akujalia ukiwa hai, ukiwa na afya, utaishi ndani ya Ramadhan. Awalan, ma akramah wama arhamah wama akmalah, wallahi rawa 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 jidda. Kwanza kabisa shangwe na furaha, uzuri ulioje, raha iliyoje, ubora ulioje ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka Ismuhul Majid amenineemesha mimi na kukuneemesha wewe kwa leo kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadhihi ra'su ni'ma, hii ni kilele kabisa cha neema ambazo Mungu amekujalia mwaka huu. Ni kweli umeoa, ni neema. Kweli umepata mtoto, ni neema. Kweli umepata kazi, neema.
Kweli umefaulu mitihani yako, ni neema. Ni kweli umejenga, umehamia kwako, ni neema. Umenunua gari, ni neema. Umenunua pikipiki, ni neema. Umesafiri safari zako nzuri, ni neema. Unatarajia kuvuna mavuno makubwa, ni neema. Wa fi hadhihi ala ra'suha hudhurika fi Ramadan. Ndani ya maneema yote haya usisahau ndugu yangu, miongoni mwa neema unazotakiwa kuzihesabu Mungu ameweza kujalia mwaka huu ni wewe kuwepo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hadhihi akbaru neema, hii ndiyo neema kubwa kuliko zote ambazo Mungu amekujalia mwaka huu. Mwaka huu laqad faqadu kasir, neema hii mwaka jana waliipata watu shekhe, waliipata watu ulufu muallafa, walipata maelfu ya watu neema hii, lakini mwaka huu hawanayo, hawapo kwenye neema hii ya kukutwa na Ramadhani wakiwa hai. Ima wana maradhi, imeshindikana kufunga Ramadhani, wataingia kwenye mambo ya fidia, watalipa labda baada ya Ramadhan, wamekosa zile khususia za Ramadhan wa asraru ramadhaniya wa nafahati arramadhaniya, wamekosa zile haswa yanayopatikana kwa aliyefunga ndani ya Ramadhani, wanayakosa hayo. Kuna watu taqaddamu ila rafiqi al-a'la hum sukkanu al-qubur. Kuna wengine wamesafiri maskini, safari yao ni ya kutokurudi duniani, wamekwenda kuwa wenyeji wa makaburini. Hao wamekosa Ramadhani, neema hii hawana. Wewe na mimi hakuna chochote ulichotoa, hakuna chochote ulichotoa tangible, chenye kushikika kwamba ili na wewe uwepo ndani ya Ramadhani. Hakuna kampeni yoyote uliifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu ametujibia dua yetu baadhi yetu. Tangu Rajab tulianza kumuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ewe Mwenyezi Mungu, tunaomba baraka, utubariki sana katika Rajab, tunakuomba utubariki katika Sha'ban na tufike ndani ya Ramadhan, utufikishe Ramadhan. Tulipofika Sha'ban tukaomba dua hii, Allahumma kama baraktana fi Rajab barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Mwenyezi Mungu umetubariki katika Rajab, tubariki katika Sha'ban na tufikishe ndani ya Ramadhan. Fahahina qad ballaghna Ramadan, ballaghna Ramadan, awsalana wa ablaghna Ramadan. Allahumma nashhad wa nashkuruka, Allahumma la tukhayyibna fi Ramadan, Allahumma aghnina bima fi Ramadan, Allahumma ij'alna min almuttaqina fi Ramadan, Allahumma ij'alna min ibadika as-salihin at-taibin al-maghfurin fi Ramadan. Sasa ndugu zangu, kwa kinywa kipana, kwa mdomo wa mkubwa kabisa, natamka kwamba hatimaye Mwenyezi Mungu ametujibia dua yetu ambayo tumeiomba miezi miwili mfululizo. Sasa tumefika ndani ya Ramadhan. Ametufikisha Mwenyezi Mungu kwenye Ramadhan. Tulikuwa tunaomba tufike kwenye Ramadhan, tunataka kufanya nini ndani ya Ramadhan? Mtu ukiomba kitu unakuwa na shida nacho, naomba pikipiki, naomba gari, unakuwa na jambo unataka kulifanyia ukipata hiyo gari. Una jambo unataka kulifanya ukipata huyo mke au mume. Kuna jambo unalitaka ukipata huyo mtoto, ukifaulu. Kwa nini unaomba ufaulu? Kuna jambo unalitaka. Sasa tumemuomba Mwenyezi Mungu, ametupa majibu sisi ambao tuko hai. Kuna wengine Mwenyezi Mungu hakuwajibia, amefanya kilicho bora zaidi kwao. Mimi na wewe tuko ndani ya Ramadhan. Fakaifa taghtanimu wa anta fi Ramadhan? Umejiandaaje ndugu yangu kufaidi ndani ya Ramadhan? Ramadhani hii ndugu zangu Waislamu, waumini wenzangu, tumeandaliwa sana. Tumeandaliwa sana. Mimbar takriban miezi miwili zilikuwa zinatuandaa. Zilikuwa zinatuandaa. Ahlan Ya Ramadhan, ahlan ya Ramadhan, ahlan ya Ramadhan, alam tasma'u ya hadha. Kila mimbari ilituandaa, jamani, Ramadhani nakuja, jamani, jiandaeni na Ramadhan. Mashekhe, maustadhi, masharifu, maimamu, makhatibu na hata baadhi ya madai na watu wa mitandao mbalimbali walikuwa wanapeleka, wanaposti, wanapeleka mada, wanarusha kwenye Instagram wa fi Twitter wa fi WhatsApp wa Facebook wa fi TikTok wa rawahu YouTube. Haya yameonekana, watu wameandaliwa kila kona, Twitter, Instagram ila maada dhalika. Ukiingia utaona, utaambiwa bana, bado tarehe 23 mwezi wa 3 ndio Ramadhani. Ukiingia huku jamani, Sheikh anatoa waadhi. Ukiingia YouTube kwa kila mtu ameandaliwa. Kwa hiyo naamini watu ambao tuko humu ndani ni watu ambao tuko tumejiandaa, yaani ni watu ambao tuko full masnondo, sio wanaita, yaani ile kwamba tuko ngangari kabisa kwa ajili ya hii Ramadhani. Hii Ramadhani haikutushutukiza, haikutushutukiza, tumeiomba, tumeandaliwa. Sasa basi, naomba mimi na nyinyi tusikilize yafuatayo. I'lamu rahimakumullah, jueni na Mungu awarehemuni, Mungu awahurumieni inshallah mpaka muelewe. Anna Allah subhanahu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa arrahim arrahman, kwamba Mwenyezi Mungu laqad ja'ala as-sa'adata ad-dunya hiya as-sa'adata al-faniya wa ja'ala as-sa'adata al-ukhri innama hi sa'adatu al-baqi am al-baqiya wa innama tahsul hadhihi as-sa'ada al-ukhri innama tahsul bitaqwa Allahi wa ta'atihi wa ta'ati rasulihi wa inna min arkani at-taqwa as-sawm Ramadan shahru alladhi ja'alahu Allahu huda lin-nas wa anzala fihi al-Qur'an wal-Furqan wa hiya misbahu adh-dhulam shahru yughfar fihi sayyiati fihi yuqbalu at-tawbati shahrun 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 addid ila akhir. Ndugu zangu, mnisikilize uzuri sana, mmeandaliwa haya sasa ndio ya kuyachukua. Naomba muelewe ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu ameweka raha, raha, raha za dunia. Hii dunia tunayoishi, raha zake ni raha za muda. Raha zake ni raha za muda, za wakati, ni raha zenye mwisho. Ni kweli duniani kuna raha, wallahi maa bil maa fi dunia saada. Ni kweli 100% duniani nako kuna raha zake, na hasa ukiwa ile relative time unapoikosa, yani unapokuwa hujui akhera, hujaona, hujafanyaje, hii unaona kama ni raha kwa sababu ndio unayo, ndio unaishika, ndio unaoishi. Kwa hiyo dunia ina raha zake, dunia ina raha zake. Tatizo ya raha za dunia, tatizo lake zina muda, zina wakati, zina mwisho, ndio tatizo lake. Lau kama ingekuwa hizi raha tunazozipata ni za kuendelea ila abadil abad, ni milele na milele, amina, zilikuwa zinatosha. Au mnasemaje washikaji? Zilikuwa zinatosha kabisa kwamba tuendelee hivi hivi, lakini tatizo zina mwisho. Mtu akiwa mfalme, ufalme wake una raha nyingi, lakini mwisho wake atapinduliwa, mwisho wake atakufa, ataresign, atajiuzulu, watu wataandamana, mwisho wake vurugu, katiba sijui badili, mambo mengi, mwisho wake ule ufalme raha itaisha. Akiwa raisa ama raisu, akiwa kiongozi yoyote, si waziri mkuu katika nchi zingine ndio wanaongoza, wakiwa sijui, almuradi mtu aliajiriwa ana raha, lakini atakuja atastafu, atakuja atafukuzwa kazi, atakuja atakufa kabla hata kustafu, atakuja atashushwa daraja, atasimamishwa kazi, sijui mshahara utaongezeka. Kuna raha lakini zitakuwa za muda. Mtu mwenye mke, kuna ugomvi na mke wake, kuna kuachana, kuna kufa mume au mke, kuna kuziniwa, kuingiliwa na vipi, kuna raha lakini kuna za muda zinavurugika. Kila raha ya dunia Basi ina mwisho wake. Naomba muelewe hilo jamani. Lakini bahati mbaya wengi wetu zimetushughulisha sana raha hizo za muda. Wa saadatul akhirah, raha za akhira, raha za akhira, saadatul baqiya, ndiyo raha, ndiyo utukufu, ndiyo heshima yenye kuendelea. Shi'ta am abait, utake ni hivyo hivyo, usipotaka ndio hivyo hivyo. Shida za duniani zina muda. Duniani kuna shida, duniani kuna shida, shida zake ni za muda, raha zake ni za muda. Raha za akhera ni za kudumu, shida za akhera za kudumu. Thumma la yamutu fiha wala yahya khalidina fiha abada. Mambo ya kule ni milele na milele, mambo ya kudumu tu huko. Wa innama hadhihi saadata al-ukhri innama tahsul bitaqwa Allah. Sasa unafanyaje basi kupata raha za kudumu? Raha za akhera zinapatikana kwa kumcha Mwenyezi Mungu tabaraka smuhul majid, kwa kumtii Mungu, kwa kumsikiliza Mungu, kwa kufanya yale ambayo Mungu anataka. Ukifanya hivyo shekhe, wallahi unakwenda kuishi kwenye furaha. Mungu unapatikanaje? Ucha Mungu. Wa inna min arkani sawm, wa inna min arkani taqwa as-sawm Ramadan. Ya tura wa ya marhaba akhwanna. Jamani, miongoni mwa nguzo muhimu kabisa, kama ndio ile orbit, ule muhimili wa ucha Mungu ni kufunga mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo nguzo kubwa kuliko zote za ucha Mungu. Yani ndio shortcut ya ucha Mungu. Na kila panapozungumzwa saumu, Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Saumu ndani ya Qur'an imetajwa na Mwenyezi Mungu mara 13. Siyam, siyam, siyamu mara 10, saum, saumu mara 3. Jumla ukitaka kuziweka katika lugha yote kwamba ni saum au ni siyam mara 13. Katika zote hizo, zile ambazo zinaongelea saumu ya Ramadhan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani moja kwa moja Mungu anasema mmelazimishwa kufunga, sio khiari kufunga, wala sijawaonea, wala haujadhalilishwa, wala haujakomolewa, bali umepewa ngazi, umesunsilwa kwa Kinyamwezi wanaita. Yani mtu anayetaka kupanda mpera au mpapai ambao unatereza, kila ukipanda unatereza, kila ukipanda unatereza. Zamani sisi tukiwa watoto wadogo, anaweza akaja mtu akaweka bega lake, alafu ukakanyaga ukanyaga ukafika ukaangua mapapai au mapera ukarudisha, kwa sababu ile miti ina tabia kutereza. Kwa watu wakubwa anachukua ngazi anaiweka pale, anapanda anapanda kuchukua mapera mapapai na kadhalika. Sasa ucha Mungu upo kwenye ngazi, kwenye mti wenye kutereza. Ndiyo maana mwezi wa Shawwal umekunywa pombe, umezini, umesema uongo, umekula haramu, umeroga, umekuwa shoga, umekuwa basha, umetukana, etc etc na kadhalika na kadha wa kadha. Ikaja sijui Dhilqaada ukajitahidi, sijui ukaacha hicho, ukaja imekuja sijui manne yalla Muharram, Safar, imekuja Ramadhani. Sasa kwa sababu umetereza tereza sana kufanya maasi, tunasema umetereza. Azallati yanaitwa kwamba ni materezo ya binadamu. Binadamu huwezi ukakamilika, kuna wakati unatereza, kuna wakati tuna hivi. Sasa si ndio ule mti unatereza wa ucha Mungu? Mwenyezi Mungu ameleta bega, kaleta ngazi kwamba wewe pale ukae, yani upate haraka wewe kufika. Shortcut ya kufika kwenye ucha Mungu, shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan umekukuta uko hai. Faya tura faya laha min alkarama wa ya laha min an-na'am wa ya laha min al'azama.
Ya laita alimna bima fina bima alaina wa fina. Jamani, uzuri ulioje, heshima iliyoje, kubebwa kulioje, tunataka tupate tena. Leo tungejua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maneno mazuri, alkulaimat raqiqatan raqraqa ruqaiqat kulaimat mujaz, kwa maneno mafupi sana ya kibingwa kabisa ya kueleweka, akasema lau ya'lam ibad ma fi Ramadan latamannat an yakuna sana wa fi riwaya dahr. Mtume sallallahu alayhi wasallam, walbakhilu man la yusalli alaykum sallu wa sallimu ala man hadha kalamuhu, sallu wa sallimu ala man hadha kalamuhu, Allahumma salli wa sallimu alayhi wa ala ali. Mtume kwa maneno mafupi akasema, lau wangejua waja watu Waislamu, wangejua waumini yaliyokuja na Ramadhani, yaliyomo ndani ya Ramadhani, yanayopatikana ndani ya Ramadhani, hadhi ya Ramadhani, nafasi ya Ramadhani kwenye maisha yao, kwenye uokozi wao wa dunia na akhera, wengetamani Ramadhani isiondoke, igande, ibaki mwaka mzima, kwa sababu ndani ya Ramadhani duni fihi duni wal ukhri, ndani ya Ramadhani watu watapata dunia, watapata na akhera yao, watapata salama ya dunia, watapata na salama ya akhira. Kwa hivyo unapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Hiyo ndiyo Ramadhan. Wa enta fi yaumi than min Ramadhan. Ndugu yangu, sasa uko siku ya pili ya Ramadhan, upo siku ya pili ya Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mwezi huu ndiyo mwezi ambao mmetangaziwa sana, pepo zimejipamba sana tangu Rajab, zikajipamba sana na kujiremba katika Shaaban, na hatimaye zimefunguliwa, ziko tayari kwa matumizi, ziko tayari watu waingie wakafanye maisha ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kazi ni kwako shoga yangu, kazi ni kwako my brother, kazi ni kwako muumini mwenzangu. Pepo zimefunguliwa. Cha kufurahisha zaidi, moto umefungwa, milango yake yote minane imefungwa. Lakini cha kushangilia vifijo na nderemo, Ibilisi lain, shaitani rajim, naye anachezea kichapo, anachezea kibano, hatunaye tena. Nini ndugu yangu unabakia bakia nyuma? Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid, kila siku ya Ramadhan, kila siku ya Ramadhan anaacha huru watu wengi zaidi ya 70,000 wanabaki huru na moto wa Jahannam. Yani hawa watu wangekufa kabla ya Ramadhani hii wangeenda motoni, lakini kwa kufika Ramadhani siku ya kwanza tu ile ya jana, wameachiwa huru watu 70,000. Wadhalika fi kulli laila, na hilo litaendelea kwa kila usiku, kila usiku, kila usiku watu wataachiwa huru. Sasa piga 70,000 mara 30, yani mara tatu, 21, zaidi ya watu milioni 21 au milioni 210 au milioni, yani utaizidisha kutokana na idadi ya watu kwa wakati huo. Watu hao kila mpaka mwezi unaisha watakuwa hawapo tena kwenye orodha ya kuingia motoni. Ala turid an takuna min haula? Ndugu yangu, hutaki, hupendi, huna mpango wa kuwa miongoni mwa hao? Hautaki. Sasa na kila siku anatangaza malaika, kuna malaika maalum kila siku anatangaza hivi, wayunadi almunad, anatangaza huyo mtangazaji malaika, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Hii ni tangazo la kila siku hili. Yule malaika anatangaza hivi, enyi watu wenye akili timamu mnaojua kheri, zikazanieni kheri zenu, zifateni kheri zenu, zikumbatieni kheri zenu, msiache kheri yoyote. Ikitangazwa kheri, ukisikia Qur'ani soma, tasbihi fanya, swala swali, kuwa mkweli kuwa mkweli.
Toa sadaka, toa sadaka. Tarawehi jamani, swali tarawehi. Jamani kuna wagonjwa, nenda kuna wagonjwa. Wewe mati, yani ya baghi alkhair aqbil. Ewe ndugu yangu unayosikia khairi, inyang'anye, inyakue, ichukue, itekeleze, usisubiri. Yani kila unapoona khairi, khairi yoyote unapoiona, ya baghi alkhair. Enyi watu ambao mna hamu na khairi, mmeitamani khairi, mnahangaika wapi pa khairi? Khairi sasa yoyote utakayoiona sasa isikupite, usipitwe na khairi. Wa ya baghi ya sharri aqsir. Na wewe ndugu yangu mtu wa shari, hebu kuwa na haya shoga yangu, hebu kuwa na haya, imetosha. Mungu ana maana yake. Kwa nini wewe ufike Ramadhani? Kwa nini hakuwa Juma? Kwa nini hakuwa Uthmani? Kwa nini hakuwa? Kwa nini hakuwa? Kwa nini wewe? Kwa nini ujiulizi? Aksir, hebu punguza, hebu acha, kuwa na haya, badilika, acha mazoea, acha mazoea, badilika. Mbona inawezekana? Inawezekana. Si hapo umefunga? Si ujana umeswali? Si leo unaswali tena? Sadaka si utatoa? Si umeanza kutoa? Si mbona inawezekana? Mambo yote ambayo ulikuwa unayaona ni mzigo, sasa yamekuwa shahrul muwasat. Huu ni mwezi ambao Mungu ameleta ngazi, ameweka bega kwamba wewe sasa badala ya kutereza kwenye mpapai au kwenye mpera, wewe sasa umepata pa kukanyaga, unapanda. Hii fursa uitumie, iwe ndio sehemu yako ya kuondokea. Umepata sababu ya kuondokea. Ndugu yangu, namalizia hotuba yangu ya kwanza kwa kuwakumbusha yale ambayo unatakiwa ung'ang'anie ndani ya Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi: man la yad'a qawla zur amman lam yad'a qawla zur wal amalu bih falaysa lillahi haja. Kweli tunafunga, tumejizuia kula, tumejizuia kunywa, tunaenda uzuri siku ya pili leo, lakini haitoshi. Mtume anatangaza asiyeweza kuacha utapeli, asiyeweza kuacha uongo, asiyeweza kuacha kudanganya watu, kuwalaghai watu, kufanya ghushi. Mtu ambaye ndani ya Ramadhani ameweza kuacha kula, ameweza kuacha kunywa, lakini hawezi kuacha uongo, huyo hakuna haja. Mungu hana haja na saumu yake hiyo ya kuacha kula, ya kuacha kunywa, ya kuacha mambo ya ndoa yake mchana wa Ramadhani. Mungu hivyo vitu hana shida navyo. Mungu ana shida ufunge mdomo, ufunge ulimi, ufunge ndoa yako mchana wa Ramadhani, ufunge mikono yako, yafunge macho yako, masikio yako yafunge, miguu yako ifunge. Mungu ndio ana shida na mambo hayo. Na Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ndugu zangu, mcheni Mungu, muwe wa kweli, kuweni wa kweli. Sasa bahati mbaya, waheshimiwa waumini, kama kuna jambo ambalo litaharibu saumu zetu, wallahi tena iye ala sharifu wa duna sharif, yani kwa mtu wa heshima na mtu wa kawaida, kwa shekhe na kwa maamuma, kwa muadhini na kwa imamu. Kama kuna jambo ambalo linaharibu, litaharibu na tumefeli sana kwenye saumu zetu, ni masala ya uongo. Yani uongo shekhe, imefikia hatua umebadilishwa, imekuwa ni sifa. Yani mtu akiwa muongo anaitwa mjanja. Unajua yule jamaa shekhe mjanja mjanja yule. Uongo umekuwa, yani uongo imekuwa ni sifa ya kujidaia mtu. Unajua yule jamaa shekhe bana, yani paka umebadilishwa majina. Uongo unaitwa bana, jamaa anapiga kamba yule. Jamaa yule shekhe yule ana kitu yule, ataendelea. Anasema, wanasemaje? Yule jamaa ana kitu. Sijui afanyaje wenyewe anasema. Yani ule uongo unaonekana una kitu kitakufikisha mbali, itakusaidia ule uongo. Na mtu anafikia hatua kabisa anasema, shekhe, unafikiri ningefanyaje katika mazingira yale shekhe, hata kama ungekuwa wewe shekhe. Shekhe, hebu fikiria. Kwa hiyo shekhe, ilikuwa hakuna namna, ilikuwa lazima niseme uongo shekhe pale. Nasema kwa hiyo uongo, unajua shekhe, watu wasikiza hawataki ukweli shekhe. Wewe ng'ania ukweli wako shekhe. Wewe jifanye mkweli shekhe. Utaona kama utafanikiwa shekhe. Hauwezi kutoboa. Yaani watu wanalazimisha kushawishi watu wawe waongo.
Lakini na mtu aliyesema uongo anasifiwa na unabadilishwa sifa, ule uongo unaitwa bana, anatufunga kamba huyu bwana, huyu jamaa msanii sana huyu bana, jamaa shekhi, unajua msanii sana. Yaani kumbe ni muongo sana. Yaani wanashindwa kumwambia jamaa liongo sana, wanasema jamaa msanii sana, jamaa mjanja sana, jamaa unajua mswahili sana, jamaa ameleta mambo ya uswahili. Huo ni uongo unazungumzwa hapo. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatangaza kwa kinywa kipana, ambaye hawezi kuacha uongo, saumu yake Mungu hana shughuli nayo, Mungu hana haja nayo. Sasa mpaka hapo naomba uone ramani, mwelekeo, muondoko wa saumu yako. Utaishije ndani ya Ramadhani yako? Kwanza jiepushe na uongo katika ramani yako yote. Hakikisha ile ramani haigusi uongo. Yaani uongo ni kiwanja cha jirani yako, uongo ni shamba la jirani yako. Hutakiwi kuingia kule, mtaleta mzozo, mtaleta makesi, mtaleta vurugu, mtaleta mambo ya ugomvi usioamlika. Uongo ni katika mambo ambayo hayaingii kwenye ramani ya saumu. Kutukana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hivi, hata kama ikitokea mtu amekutukana matusi mapya kabisa, tufanye maana ya matusi ya zamani inawezekana ukawa mapya bado, hata hayo matusi mapya yaliyoanzishia kwako wewe mwambie, fa in sabaka ahadun faqul inni saim, inni mru'un saim, inni mru'un saim. Mtume akasema mara mbili, mtu akikuchokoza, mtu akikufatafata, mtu akikughasi, akikushawishi mgombane, mtukanane, wewe mwambie mimi nimefunga. Oya, mimi nimefunga. Oya, mimi nimefunga. Mwambie. Akhalafu na wewe mwenyewe ujiambie nafsini mwangu, nisimjibu huyu, mimi nimefunga. Ndio maana Mtume kazisema zile mbili, inni mru'un saim, inni mru'un saim. Mmoja anamwambia yule, mmoja unajiambia wewe mwenyewe, mimi bwana nimefunga. Nyingine unasema mimi nimefunga, sitakiwi kufanya haya, sitakiwi kugombana, sitakiwi kutukana, sitakiwi kudanganya, sitakiwi kusema uongo, sitakiwi, sitakiwi, ila maada dhalika. Akhiran, khutuba yangu ya mwisho naimaliza. Man kana yashku udhima dai dhunubihi falyati fi Ramadan babi tabibihi wa yafuzu min ifi tibi siyami aw laysa qala Allahu fi targhibi asawmu li wa ana alladhi ajzi bi. Mabwana, mwisho kabisa, saum Ramadhan ni daktari bingwa wa madhambi. Kuna madaktari wa maradhi, madaktari mabingwa wa mambo ya macho, mambo ya mifupa, daktari bingwa wa masuala ya tumbo, mambo ya kina mama, bingwa wa mambo ya watoto, daktari huyo, daktari bingwa wa macho, bingwa bingwa mpaka utakapomaliza mabingwa wote. Hao ni mabingwa kwenye maradhi hayo. Daktari bingwa wa madhambi yako ni Ramadhan al-Karim. Huyu ndio daktari bingwa. Man kana yashku udhma dai dhunubi, yeyote ambaye amehangaika na ugonjwa wa maradhi ya dhambi, amehangaika na maradhi ya dhambi, faliyati fi Ramadhani baba tabibi, aingie miguu yote ndani ya Ramadhani, ndiyo mlango wa daktari wake bingwa wa madhambi. Wayafuzu min irfi tibi siyami awalaysa qala Allahu fi targhibi asawmu li wa ana alladhi ajzi bi. Mabwana, hayo ndio ambayo nimeona kwanza iwe ni utangulizi. Tuna Ijumaa zingine tatu ama nne ambazo Mungu akitupa uhai tutazifanya ndani ya Ramadhan, lakini uelewe kwamba Ramadhani inahitaji uwe na ramani. Lazima siku yako inavyoanza uwe na ramani kwamba nitaamka, nitasali sala ya alfajri jamaa, nikichelewa jamaa nitaiswali ndani ya muda wake kabla jua halijachomoza. Hiyo ramani yako ya kwanza. Nitafanya adhkari zangu, nitafanya kheri fulani, nitamsalimia mama yangu, nitasoma Qur'ani, nitakwenda kulala kidogo msikitini, nitaswa. Lazima uwe na ramani, nitatoa sadaka. Uweke bajeti yako maalum kwa ajili ya mpaka inaisha siku, unaangalia, je, yale ambayo nitakiwa niyafanye mchana wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu amenikirimu, amenipa neema hii, nimeyafanya? Kama kuna maboresho ushituke bado mapema. Bado kumi hili la rehma uanze kushtuka. Kuna baadhi ambao unalala. Ramadhani sio mwezi wa kula, sio mwezi wa kulala. Kula tumekula sana, kulala tumelala sana. Mwezi wa Ramadhani sio wa kula, Sio wa kulala, ni mwezi wa kufunga na usiku kuongea na Mungu. Hakikisha unaongea naye Mungu hata angalau dakika 10. Swali hata rakaa 2. Ukiacha zile za tarawihi, swali usiku. Sheikh, mbona unaweza kwenda kukojoa? Ule unapoweza kuamka kwenda kujisaidia haja ndogo, huo muda unakutosha pia ukatawadha, ukaswali raka 2, ukaja ukalala tena. Usiwe unafikiria tu kwamba mambo yako, fikiria wewe kesho utakuwa haupo. Hii Ramadhani inawezekana kabisa ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho. Yaqulu tabaraka ismuhu alladhi ala al-arsh ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu alayhi wa a'lamu anna taibu min dhanbi. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min ahli sunnah was salatu was salamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, hutuba yetu ya kwanza ya mfungo mtukufu wa Ramadhan imekamilika, na hutuba yetu ya pili kwa uchache sana naomba niseme yako mengi, na ndio maana wakati fulani mpaka unaona sasa niseme lipi niache lipi, kwa sababu leo ni siku ya kwanza, unatamani useme yote au unatamani ukave maeneo yote, lakini inshallah hayo yaliyosemwa tujalie yameshika kila mtu kwa nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani una tabia nyingi sana ambazo tunatakiwa tuonekane nazo. Tabia ya ukarimu haina ubishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni karimu sana. Yaani Mtume tabia yake yeye ni mkarimu tu siku zote. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan. Lakini pamoja na ukarimu wote aliokuwa nao, alikuwa anazidisha maradufu akiwa ndani ya Ramadhani. Maradufu ndani ya Ramadhani inazidi, ni mkarimu hata nje ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani anazidisha. Hiyo tabia jamani, tuing'ang'anie, tusiiache, wala tusiingie huzuni ama tusiingie ususuavu ugumu fulani. Tuwe wakarimu, tuwafuturishe ndugu zetu Waislamu. Sisi wenye nafasi tuwachangie watu wenye shida mbalimbali, mafakiri, mayatima, wajane, majirani wenye matatizo, wasikia sana wafungwa, maimamu, wahudumu wa misikiti, watu wenye shida mbalimbali. Kila mtu anajua, hata rafiki yako kama una shida msaidie. Wazazi wetu tusiwasahau, ndugu zetu wa kuzaliwa, ndugu zetu wa nini, wote tuhakikishe tunakuwa wakarimu kwao. Jitahidi hiyo 10,000 igawe, baki na 5,000, toa 5,000 Sheikh. Hauna kawaida hiyo nje ya Ramadhani, jitahidi uwe nayo kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia nyingine anasema kwa watu ambao wenye kumiliki watumishi, man khaffafa an mamlukihi. Badilika shekhe, saidia kazi. Wewe huyu akifanya hivi, wewe washa jiko hili, huyu akienda huku, wewe fanya hivi. Pachangamke pale ndani, ionekane kweli ni Ramadhani. Yaani hata mtu akija aone kweli hapa kuna Ramadhani, watoto wajue kweli ni Ramadhani, mpaka watoto wapate hamu ya kwamba Ramadhani kumbe ni nzuri. Sio watu siku ya kwanza tuona ilani na Ramadhani, kama Ramadhani ndio hivi jamani, la, yaani watu wanajishonya shonya. Hapana, punguza kazi. Kwa hiyo hata kwa mabosi, hata mtu mwenye nyumba mpunguzie kodi. Mpangaji wako analipa 300,000 kwa mwezi, mwambie mwezi huu utalipa 100,000 na 250,000, nimekutolea 50 au 200,000 utalipa. Analipa shilingi 20,000, mwambie nimekutolea shilingi 5,000 au nimekutolea 10,000. Ikiwezekana mwambie mwezi huu Ramadhani naomba usinilipe. Huo ndio Uislamu jamani. Mkiyafanya ya mambo, kwanza unapata thawabu, kisha unautangaza Uislamu, kisha unamshawishi yule ambaye ulimfanyia mambo haya afikirie mara mbili kwamba yani Ramadhani imenisaidia kiwango hichi, imenisaidia kazi zimepungua, imenisaidia nimepunguziwa kodi. Unampa homework ya ajabu sana, unakuwa umeutangaza na umeupromote Uislamu. Na haya ni katika khairat Mtume sallallahu alayhi wa sallama ametufundisha. Wiki ijayo inshallah tutaona mengine ambayo ni mazuri. Naomba nirudie kuweka hansard au kumbukumbu vizuri. Wiki iliyotangulia tulisema yale ambayo yanadhaniwa, mimi ndo nakazania hayo, yanayodhaniwa kwamba yanafunguza Ramadhani, lakini hayafunguzi Ramadhani. Mimi mtoto wangu jana nimemfuata shule, akaniambia hivi, akaniuliza eti baba, ukilamba lamba midomo unakuwa umefungua. Simu yako ipo, ukipaka mafuta, ukiweka dawa ya macho kwenye ile drop ile kwenye macho, so ukipaka wanja, hata ukionja kama chumvi imo ama haimo kwenye ulimi hapa, saumu ipo. Na mambo kadha wa kupiga mswaki, saumu ipo Sheikh. Ukiota mchana sijui ndoto zile za nini, saumu ipo.
Ukinini saumu ipo. Tumekataza uongo, tumekataza na mengine mengi ambayo ni ya haramu, na hayo tumeyaweka kwenye ramani ya Ramadhani. Kwa hivyo kwa kuweka hansard haraka haraka kwa Ijumaa ya kwanza, naomba ujumbe huu mwa Bwana kila mtu auchukue kwamba amepata fursa ya kutengeneza akhira yake ya kudumu na aanze kupuuza hizi furaha za muda za wakati. Usikum ala sahibi taj wal miraj, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rabbana, Allahumma ya mufarriq alquran wa ya munazzil alfurqan khaliq alinsan alim sirr wal i'lan, a'inna Allahumma ala siyam shahr Ramadan, a'inna Allahumma ya rabbana ala siyam shahr Ramadan, a'inna Allahumma ya rabbana ala siyam shahr Ramadan, أعنا اللهم فيه وفي غيره على الصلاة والصيام والصدقة وعلى قيام الليل والتلاوة القرآن برحمتك ربي وأنت.